Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
E bana, hii ni Mwananchi Communications Limited, yani MCL Digital, na hii ni MCL Extra. Moja kwa moja tumetoka Mwananchi Tabata Relini, Dar es Salaam mpaka huku mkoa wa Pwani Bagamoyo. Ni kipi kilichotuleta hapa? Tuko maeneo ambayo si mbali sana na chuo cha sanaa, chuo cha Tasuba, ni mbele tu ya chuo hicho, na hii ni barabara inayoelekea mpaka Kaole. Tumefika hapa Afrika Bisa Restaurant, tunakuja kuzungumza na msanii nguli wa reggae ama mziki wa reggae Tanzania, Jhiko Manyika. Msanii huyu amekuwa akifahamika kwa muda mrefu sana kwenye tasnia hii ya mziki, haswa mziki wa reggae. Tunakuja kuzungumza naye kuhusiana na mziki wake kwa ujumla, mziki wake wa reggae ambao amekuwa akiufanya kwa muda mrefu, historia yake fupi, lakini pia kuna kitu kizuri amekiandaa kwa ajili ya mashabiki na watu wanaofuatilia mziki wa reggae. Naitwa David Moses, hii ni MCL Digital, niko na Gustav kwenye kamera, tuko ndani ya Bagamoyo. Karibu sana Bagamoyo, karibu Afrika Bisa Restaurant.
Man, Jhiko me love you, girl. I say, Jhiko man, me tell something, girl, you look nice. Come and stand up on the wall, me eye shooter. Make love no fear at all. Jhiko man, me tell something, girl, you look nice. Come and stand up on the wall. You don't stand at all. Lord of mercy, everybody come follow away. Am I gonna feel like
Yeah, mi naitwa Jhiko la Bwino Caesar Manyika.
Lord of mercy now.
Ya, katika majina yangu mawili Jhiko la Bwino na Manyika nimetohoa, nimechukua Jhiko kwenye Jhiko la Bwino, nikachukua na Man kwenye Manyika, ndio nikapata jina langu la jukwani Jhiko Man.
Everybody come follow away. Am I gonna feel like when me pay and me say goody goody, me body and me soul feel irie.
Ya, kwa hiyo Jhiko Man kwa kifupi ni huyo.
And a man Jhiko me love you, girl. I say, Jhiko man, me tell something, girl, you look nice. Come and stand up on the wall, me eye shooter. Make love no fear at how we would a chair. I no need a fill up that'll come together, together, stand that all I feather.
Jhiko Man, tuongelee historia yako fupi ya mziki wa reggae mpaka kuamua kufanya mziki wa reggae haswa.
You may not call the title. A Jhiko man, me tell something, girl, you look nice.
Ulianzia wapi? Safari yako ilianzia wapi?
Come and stand up on the wall, me eye shooter.
Ya, safari yangu ilianzia nyumbani kwa sababu kakangu ambaye amenitangulia kuzaliwa, yeye alikuwa anapiga gitaa toka yuko mdogo, na baadaye akawa anaimba kwaya kanisani, baadaye akaja kuwa kabisa professional musician.
Make love no fear at how we would a chair. No need a fill up that'll come together, together, stand that a lot of mercy. Everybody come follow away. Am I gonna feel like
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa inspiration yangu kubwa.
Lord of mercy, no. Everybody come follow away.
Lakini kama unavyojua zamani sisi hatukusoma hizi English medium schools, tulisoma hizi shule za kawaida.
Am I gonna feel like Karibu.
Kiingereza kinakuja kuchanganyia form 2, huko ndo kidogo unaweza kuokota okota maneno ya Kiingereza.
Lord of mercy. Everybody come follow.
Huko ndo nikaanza kusikiliza miziki mbalimbali.
Am I gonna feel like
Nilikuwa nasikiliza miziki ya aina zote.
yeah.
Lakini pia miziki ambayo ilinivuta ilikuwa ni miziki ya reggae, na kilichonivutia ni falsafa kwenye mziki ule, kwamba unatetea kwanza haki za mtu mweusi, lakini pia unatangaza amani na upendo.
Enough of them caught up in a competition. All of them claim to be number one. Never them caught up in a competition. All of them claim to be number one. Material things is what them desire. Them selfish ways, them not retire. They don't realize them play with the fire. Humanity is what them require. Ah, ah, oh la da la de, oh ja. Ah, ah, oh la da la de, oh.
Una kipaji, una sauti, umebarikiwa kwa kipaji cha kuimba. Labda ni kwa nini tufahamu tu kwa nini uliamua kubase kwenye reggae? Kwa nini hatujamjua Jhiko Man kwenye hip hop, hatujamjua Jhiko Man kwenye bongo flavor, hatujamjua Jhiko Man kwenye aina nyingine za mziki? Kwa nini moja kwa moja ulienda kwenye mziki wa reggae?
Sikuanzia moja kwa moja kwenye reggae. Wakati nipo shuleni nilikuwa nafanya rap. Nilikuwa nafanya rap, na pia wakati niko mdogo nilikuwa scout.
I don't know why them people bad mind that so.
Kwa hiyo kwenye scout, kwenye hamasa za kwenda hiking, camping, kuwa always tunaimba.
Me don't know, me don't know why them people bad mind that so.
Kwa hiyo nilianza kuimba tangia hapo, lakini albamu yangu ya kwanza
Them bad mind so. Them bad mind that so. Them bad mind that so, oh Lord.
ndio ilinitambulisha mimi kama mwanamuziki wa reggae.
Them bad mind that so.
Na kinachonifanya niendelee kuonekana mimi ni reggae zaidi kwa sababu pia na njia yangu ya maisha ya Rasta.
La da la de.
Watu wengi sana wanawachanganya hivi vitu viwili, Rasta na reggae, kama ni kitu kinarandana hivi. Lakini Jhiko ni mwanamuziki ambaye msingi message yake ni ya reggae, lakini ni very versatile, kwamba nafanya muziki Afrobeat, kuna nyimbo zangu za Afrobeat nyingi tu, kuna nyimbo zangu za ballad, acoustic music, kuna paka album ukienda online unakuta kuna album zipo. Lakini nafurahia kuitwa mwanamuziki wa reggae kwa sababu ya ile filosofia behind reggae music.
Umezungumza hapo kuhusiana na tabaka la Rastafari na mziki wa reggae, labda tuweke sawa katika kauli iliyosema kuwa watu wanachanganya, kwa maana ipi?
Watu wanachanganya kwa sababu reggae ni muziki na Rastafari ni njia ya maisha. Kuna watu ambao wanapita katika njia ya Rastafari kama njia ya maisha wakiwa labda ni mafundi magari. Kuna wengine labda ni wakulima, wengine ni wajenzi, wengine maseremala, lakini kuna wengine ni waimbaji wa reggae. Kwa hiyo Rasta haijafungwa kwenye kakitu kamoja tu. Rasta ni njia ya maisha ambayo watu wanafanya vitu tofauti. Na mimi kama Rasta naimba reggae, lakini naimba Afrobeat, naimba African acoustic music. Kwa hiyo sasa hiyo myth ndio imewafanya watu wafikiri kwamba Jhiko reggae. Umeshaona? Kwa hiyo wanasahau kwamba Jhiko ni mwanamuziki. Ni kama vile mkulima. Mwingine ni mkulima, mwingine ni wewe mwanahabari na vitu kama hivyo.
Tuongelee mziki wa reggae kwa ujumla kwa hapa nchini Tanzania. Safari yako ya mziki wa reggae imeanza mapema kidogo. Mziki wa reggae hapa nchini mapokeo hayajaa makubwa kama mataifa mengine ya jirani ilivyo kama Kenya, Uganda. Wewe kwa kuwa ulianza mziki awali na wenzako wengi sana ambao ningependa baadaye uwazungumzie kina Galinoma, ni wapi ambapo inawezekana tulifeli, sijui kama neno sahihi kulitumia katika hili, au ni wapi ambapo inaonekana Tanzania kwenye mapokezi ya mziki huu kwamba sisi tuko nyuma?
Muziki huu sisi bwana, huu muziki ulikuwa ni muziki mkubwa sana kama ulivyo enzi hizo, wakina Jack Mbute wanafanya, kina Justin Kalikawe wanafanya, na wengine umewataja kina Innocent Galinoma, kina Innocent Ganyagwa. Kwa hiyo muziki ulikuwa mkubwa kwa sababu kipindi hicho unatumia wewe mwenyewe msanii, una move, unautangaza muziki, unafanya matamasha, unafanya nini. Lakini sasa ile nani imeshift. Control haipo tena kwa mwanamuziki sasa hivi. Control ipo kwenye media. Kwa hiyo mwanamuziki unaweza ukajaribu kwenda Mwanza, kwenda wapi, lakini mwenzako akiweka kwenye redio inafika all over the place. Kwa hiyo kilichotokea hapa katikati sio kufeli wala kufaulu, lakini soko huria. Watu wenye vyombo vya habari zile ni sehemu zao za kutengeneza pesa, na wengine they don't have a human face in their business. It's money bas. Unajua ukiwa kama mtu ambaye unafanya business with a human face, kwamba unajua okay, watu ndio nikifanya muziki hii ya sex nitauza, lakini Watanzania pia wanataka nasaha, wanataka kukumbushwa, wanataka kuelimishwa, kwa ungekuwa unaweka na vitu vya kuelimisha. Lakini kama wewe ni priority yako ni just profit maximization, na ni uhuru wao, ni haki yao. Kwa hiyo niseme tu ni mabadiliko wa time. Kwa sababu mimi nakumbuka wakati niko nasoma Morogoro, kina Jack Mputo walikuwa wanakuja kufanya nani? Walikuwa wanakuja kufanya concerts Morogoro. Umeona? Ukiwa kina hapa Dar es Salaam, mimi nikija likizo nakuta Wakushi wakina Pompidou wanafanya ma concert, wakina Kakiman, unaona? Raskitu, kulikuwa kuna ma concert. Na kipindi hicho unakuta tapes zile zinauzwa za Kimbute, unakuta za Kalikawe, mpaka ukienda mpaka Morogoro ndani ndani Ifakara huko unazikuta. Hii sasa hivi ni digital. Kuna media zina promote, kuna blog zinasambaza, na watu wote hawa ni watu binafsi na wana interest zao. Kwa hiyo mimi nafikiri ni hicho tu ambacho watu wa reggae sasa hivi na sisi tuone tunafanyaje, kwa sababu sisi ni musicians. Sisi hatu own media. Sisi sio mapromoter. Sisi sio showmakers. Kwa hiyo haya maswali mara nyingi tunalengwa wasanii, lakini sio maswali yetu.
Natakiwa mtu ambaye anaandaa tamasha kubwa la, kama tuseme Busara, Sauti za Busara, ambaye Sauti za Busara, mbona tulikuwa tunawaona miziki hii, mbona siku hizi hatuioni? Wewe kama tamasha, kwa nini usialike watu wa reggae na wenyewe tuwaone hapa? Au vipi? Na Busara they are doing great. Mimi nimesha perform more than 4 times kwenye Sauti za Busara. Unawauliza Zanzibar International Film Festival, okay, mna platform ya music, lakini mbona kuna kama kuna watu mnawanyanyapaa? Sio hayo mawili tu ambayo nimeyataja, matamasha yote. Wale ndio showmakers. Wao wakisha andaa tamasha lao wanatengeneza line up yao. Kwa hiyo mtu wa reggae huwezi kwenda pale kuforce kupanda jukwani. Otherwise watakwambia basi si hatuna budget, jitolee. Umeshanielewa? Kwa sababu it's a way ya pia kumabuse mtu. Kama mtu ukienda sasa unataka kuforce. Kwa hiyo ndio maana sisi kama wasanii tuna role tuna play. Mimi na produce mziki kila mwaka. That's my kazi. Hiyo ndio kazi yangu mimi. Na produce mziki kila mwaka. Kwa hiyo promotion na nini, hayo ni biashara nyingine. Na mimi kwa mziki wangu kama business sasa. Unajua Tanzania kuna concept ya uongo kwamba wanafikiri eti matusi ndio business. Matusi sio business. Business ni product, unaibrand, unaangalia market yake iko wapi, unaipeleka kwenye market. Mimi mara nyingi napenda kutolea nyanya mfano. Kuna nyanya hizi unaweza ukachukua nyanya zako nzuri ukampelekea mama ntilie ukamwambia bwana shilingi 2000, mama ntilie akamwambia mimi sitaki hizo. Kwa sababu anajua zile akitengeneza mchuzi hautatosha, hautakuwa ile wenyewe, anataka masalo, anataka apewe kisadolini kwa shilingi 1000. Kwa hiyo zinakuwa kidogo kama zimeshaanza kuharibika, lakini ndio business ya hiyo ndo market ya masalo iko kwa mama ntilie. Hizo ambazo wewe umezipiga mafuta umeziweka kwenye kipaket, ukizipeleka Masaki kule kwenye supermarket, mtu anaweza kaja kununua hata kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo swala ni product na where you gonna sell it. Lakini ukiniambia kwamba masalo ndo business, nyanya, kuna watu wengine hawataki masalo. Au kuniambia bwana nyanya ambazo zimepakiwa vizuri ndo nzuri, mama ntilie atakwambia mimi sitaki hizo, kwa sababu nikitengeneza mchuzi hapo wateja watatu mchuzi umeisha. Kwa hiyo business maana yake ni commerce ya form 2, eh? Buying and selling of goods and services. Kwa hiyo watu wenye sauti wanapotosha umma, wanawadanganya watu. It's a lie, kwa sababu unapowaambia watu kwamba kuimba matusi ndio business, that's not business. Umeona? Business unachukua kitu unakibrand, unakimarket. Kwa hiyo reggae sisi tunaibrand, tunaimarket. Watu wanafikiria tuuzi, tunauza online. Tunauza, tunanunua, tunauza kwenye events duniani, kwenye festivals. Na
Kipi Jhiko Man, kipi kifanyike hapo kwenye kuleta ukweli sasa wa huu mziki, kwenye kusimamisha huu mziki tena? Kipi kifanyike unadhani?
ni time. Kwa sababu wanasemaga time will tell. Through passage of time, wao watoto ambao leo wana brainwash wataelimika, afu watakuja watazinduka, watasema, ah, over the years jamaa walikuwa wanatudanganya bwana. Umeshanielewa eh? Na mara nyingi hatuna haja ya kucompete na kudebate na kuargue. Unajua eh? Acha people wafanye business zao. Me, I don't mind other people's business. Kwa sababu nikisema nianze sasa hivi nifanye campaign, maana yake itakuwa sasa na collide na business za watu wengine. Lakini nachosema mimi kama mimi nishaona market yangu iko wapi. Reggae music is an international music. Reggae music, you go to Asia, you go to Latin America, you go all over the world. Umeelewa? Sasa unapoweza kunicompetisha mimi, kuniweka kwenye same platform na mziki very local ambao hardly in East Africa, umeshanielewa? Alafu unataka kuni provoke mimi, no, it's too I'm mimi mkubwa kuliko hicho kitu. Siwezi, I cannot, siwezi nika caught up kwenye hiyo. Umeshanielewa? Ndio maana sipendi sana kuiongelea, lakini nachosema mimi mziki wangu nime brand, nina market.
Representing Tanzania, one of the best reggae musicians from Tanzania, has toured Europe many a time, some good African Caribbean music. Give it up for Jhiko Man and Africa Bisa!
Love. Never them caught up in a competition. All of them claim to be number one. Enough of them caught up in a competition. All of them claim to be number one.
Reggae music is an international music. Naamini umesikia hiyo kauli kutoka kwa Jhiko Man. Kaka Jhiko, wewe kama mwanamuziki wa reggae muda mrefu sana, naamini umeishi kwenye reggae na umedumu kwenye reggae, na reggae kwa namna moja au nyingine imekufikisha sehemu fulani.
Tujuze tu kwa ufupi, reggae imekupitisha wapi na wapi?
Reggae ina falsafa yake. Unaona eh? Kuna truth, right, righteousness, justice. Kwa hiyo hata kwenye maisha yangu ya kawaida nikiwa natembea, mtu akiniprovoke, afu kuna sauti inaniambia peace and love man. Umeelewa eh? That's one. Lakini through reggae music nimetravel. Nimetravel, nimeenda Zambia, nimekwenda Zimbabwe, nimekwenda South Africa, nimekwenda Kenya, nimekwenda Ethiopia, nimekwenda Uganda. Umeelewa? Nimetoka nje ya Afrika, nimekwenda almost nchi zote za Europe. Spain, Belgium, France, Germany, England, Finland, Sweden, Norway.
All that for reggae.
Just there to go there and do my work. Umeona? Kwa hiyo nimepata exposure kubwa. Nimepata exposure kubwa, nimefanya kazi na musicians wa reggae almost kutoka part zote za dunia. Nimefanya kazi na producer pia kutoka part nyingi za dunia. Unakutana na wale ambao wanaitwa big names, alafu unakuta very humble, watu wana humility, unajua ile. Kwa hiyo una realize kwamba kumbe big up your chest and go like that haisaidii chochote. Kwa hiyo every day unajifunza, lakini unajifunza pia kuhusu time kwamba vitu vingine is just a question of time. Watu wana rule, wana fall, kingdom nyingine inanyanyuka ina fall, lakini truth and right iko pale. Kwa hiyo kama wewe ukistick pale hauta shake. For a little while wanaweza kufikiri wamewin, lakini slow slow ukweli bado tena utasimama. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba kusimama kwenye ukweli, that's the solution. Whether wataita sio business, wataita haivutii, whatever, lakini ukweli uko pale. Na mimi ninavyoona sasa hivi dunia inavyokwenda, vijana wanakuwa more exposed, vijana wanakuwa more conscious, vijana wanapata more information. Kwa hiyo utawadanganya for a little while, lakini soon wana realize kwamba yeah.
Umekuwa ni msanii ambaye ukipata nafasi jukwani wanasema performance zako zimekuwa ni electronic, yani tukupongeze kwa hilo. Ni kipi ambacho kinakusukuma sana mpaka kwenye jukwaa tunaona Jhiko Man ana moto?
Yeah, ni always audience. Unajua eh? Kwa sababu mimi na me I don't groove the vibe. I let the vibe groove itself. Kwamba watu wanavyoamka na mimi wananiamsha. Of course nafanya mazoezi kwa sababu my work is physical demanding, kwa hiyo lazima niende jogging, Germany bless bahari ile pale. Kwa hiyo asubuhi naenda jogging, nafanya yoga na I make sure I'm physical fit. Lakini kitu kikubwa ni audience, ni watu wanavyoamka na wewe wanakuamsha, basi you give them what they want. Sababu that's my kazi yangu.
Yes, Jhiko Man has a new album, ana album mpya Jhiko Man and Friends, na ndo kitu kikubwa kilichotuleta hapa. Jhiko Man, hongera kwa album mpya.
Asante sana.
Jhiko Man and Friends, kipi hasa ulichokuwa unakilenga hapa?
Yeah, through the passage of time, baada ya kusafiri nimekutana na watu na nimekutana na watu wazuri, kwa hiyo na consider kama friends. Kwa hiyo nilipokuwa katika tour zangu za kimuziki nimekutana na wasanii mbalimbali na wengine nimefanya nao kazi jukwani, lakini wengine nimeingia nao studio. Nimefanya kazi zao na wao wamefanya kazi zangu. Kwa zile wale ambao walioshiriki katika kazi zangu nimezicompile zile, nimeziweka pamoja, nime release album. Kitu kikubwa ni kuonyesha Watanzania kwamba huu muziki ambao watu wenye sauti ya kusema wanaubeza, kwa sababu sisi hatuna media ya kusemea, huu ni muziki ambao unakubalika, sio Tanzania tu, sio East Africa tu, sio Africa tu, huu muziki unakubalika dunia nzima. Kwa hiyo unaweza kuona nimefanya kazi na mtu kutoka Jamaica, nimefanya na wanamuziki wawili kutoka Jamaica. Nimefanya na Peter Morgan, nimefanya from Morgan Heritage, nimefanya na Brina ambaye yeye yuko based UK.
Morgan Heritage.
Nimefanya na Boldred ambaye yeye ni Marekani mwenye asili ya Afrika. Nimefanya na Selika, yeye ni kutoka Ufaransa, mwenye nusu East Africa, babake ni kutoka East Africa, yeye mamake ni Mfaransa. Nimefanya kazi na Ambassa Mandela ambaye alikuwa ni lead singer wa Sarabi ya Kenya, sasa hivi anafanya kama solo artist.
Nimefanya na Papa Zai. Papa Zai yeye ni Mzambia ambaye yuko based Finland na ni mwanamuziki wa reggae wa siku nyingi. Na kule Finland pia ni radio presenter.
Okay.
Yeah. Nimefanya pia na Bob Ludala. Bob Ludala alishafanya kazi na bendi kubwa ya in Africa, lakini pia Bob Ludala alishafanya kazi kama solo artist na ana hit song yake inaitwa Nimekuchagua Wewe, ambayo Watanzania wote wanaijua. Kwa hiyo tumeifanya katika
Very famous, Nimekuchagua Wewe, very famous. Yeah.
yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Nimefanya pia na wasanii wa Bagamoyo. Nimefanya na mtoto wa Dr. Hukwe Zawose, Msafiri Zawose. Nimefanya na Vitali Maembe, mwanamuziki ni yeye ni activist. Nimefanya pia na Ashimba, Andrew Ashimba, ambaye mimi na yeye tulisha sign na label moja Finland inaitwa Wood Mood Music. Kwa hiyo he's an international musician also, na pia ni very good guitarist. Kwa hiyo kwenye ile nyimbo ambayo nimefanya naye pia ameplay guitars. Yeah, nimefanya na Vicky Manyika, I'm an Empress. Kwa hiyo unaweza kuona ni energy tofauti za watu ambao well talented, well exposed, ambao wanaheshimu reggae na wamekuja wamefanya kazi na reggae. Kwa hii ni symbol kwamba anybody ambaye anataka kuonyesha kidole na kutukana reggae music, Peter Morgan is a Grammy Award winner. Kwa hiyo who are you? Yani mbona Peter amehumble na amefanya, kwa hiyo wewe kwa nini unaonyesha dharau? Kwa hiyo
Kumwongelea Peter Morgan, Peter Morgan ni msanii mkubwa sana ama reggae icon mkubwa sana kwenye mziki huu wa reggae. If you didn't know that, na kujuza hivyo. Tujuze umekutana vipi na Peter?
yeah, Peter, mimi nilifanya show Finland kwenye World Village Festival. Promoter ambaye alikuwa anamleta Peter Morgan Finland alivyoniona akaniambia, bwana, kuna artist wa reggae namleta kutoka Jamaica, naomba wewe ufanye utangulizi, yani curtain rising. Kwa tukaongea, ikawa deal deal deal, tukafanya kazi. Kwa hiyo of course Peter Morgan tukakutana kwenye sound check, tukasalimiana kawaida tu nini, tukaja tukakutana backstage. Kwa hiyo kulikuwa kuna lineup ya wasanii wengi kutoka Afrika. Mimi nilikuwa kutoka, mimi ndo nafuata Peter Morgan. Kwa hiyo nilivyoanza kuperform, Peter Morgan akaja kuangalia show yangu. Baadaye akaenda kwa promoter, bwana, huyu jamaa umemtoa wapi? Mbona mimi sijawahi kumsikia? Kwa sababu anaamini kwamba wasanii wote wakubwa duniani wa reggae yeye anawajua. Anasema huyu kwa nini simjui? Basi akasema no, hamna tatizo, mimi nitakukutanisheni. Tukaenda Holiday Inn Hotel pale Helsinki. Tukakaa tukaongea, yeye akawa ndo anaandaa ku launch Strictly Roots Jamaica. Akasema sasa unaonaje tufanye mpango uje pia kutupa accompany kule Jamaica na Marekani. Nikamwambia that's good idea, lakini nobody knows me there. Kwa mimi ndo nikatoa idea kwamba bana, kama tukirekodi nyimbo moja, wewe ukienda watu wakanijua kupitia wewe, then nitakapokuja kusupport show yenu ita make sense. Akasema no problem. Pap, tukaongea na agent yule, akafanya booking ya studio. Akaniuliza unataka niimbe nini? Nikamwambia mimi mashairi tayari ninayo, haya hapa. Tukaimba Africa Arise.
Africa Arise. Yes.
Africa Arise. Jhiko Man and Peter Morgan. Oh, oh. From Tanzania to Jamaica. Not Southeast Africa, West Africa, yeah.
One of the best hits. Kwenye albamu yako umefanya na watu wengi, labda ugumu ulikuwa wapi kuwafikia watu na umetumia muda gani mpaka kuiandaa album, sababu umefanya na watu wengi tofauti? Ni muda gani uliotumia mpaka album kukamilika?
Wimbo wa kwanza nimefanya 2014.
Wow.
Yeah, kwa hiyo Peter Morgan nimekutana naye 2014, tukaingia studio. Baadaye ikawa kwamba muziki uko Finland, mimi niko Tanzania. Kwa hiyo ni mimi na communicate na yule producer. Na akanitumia demo zile, naambia hapo weka hivi, zile ngoma ambazo umezitoa zirudishe, hii gitara ya Kiafrika lipandishe. Kwa hiyo mpaka 2015 ile nyimbo ikawa imekamilika. Baadaye nikaonana na Seli Ufaransa, naye nikafanya naye wimbo. Na Seli akaja Tanzania tukafanya tena nyimbo nyingine mbili, kwa tuna nyimbo tatu na Seli. Lakini mbili ni Afrobeat na moja ni reggae. Kwa hiyo nyimbo ya reggae ndio tumeingiza kwenye album hii. Nilikutana pia na Brina kwenye tour pia. Na Brina naye nikamuintroduce kwa Gota, akaja Tanzania.
Lakini kabla ya kuja Tanzania tukawa tumesha rekodi kule Ufaransa na yeye. Mimi nikaja na files, nikaenda Legendary Music kwa Amarido. Amarido ndo akafinalize ile nyimbo na mastering alifanya Yusufu Mirambo. Kwa hiyo imekuwa ni katika safari. Yaani sio kama nimepania kukutana na mtu fulani au nimetarget kukutana na mtu fulani. Naturally napokuwa kwenye safari nakutana na artist, tunajuana, tunafanya kazi. Sababu kama Finland nilipelekwa radio station kuhojiwa, nikakuta anayehoji ni reggae artist. Kwa hiyo akanipa naye nyimbo zake, tukasikiliza, okay fine, mimi natokea Zambia na anaongea Kiswahili kidogo. Kwa hiyo tukapanga, tukaenda studio, tukarekodi, nikaimba kwenye nyimbo yake moja na yeye
Hii siku imeshafika, Mwafrika sasa amka, yeah. Tembea kifua mbele, boy. We mtu kama wengine, we si bora mtu, we ni mtu bora. Njoo, njoo, usione so.
yeah.
Tutegemee kuiona hii album kwenye platform zipi labda?
Hii album mpaka sasa hivi tayari ipo online kwenye Bandcamp. Hii ni platform mpya ambayo inakuruhusu wewe kusikiliza mziki wote kabla hujaununua, tofauti na iTunes na Amazon ambako wanakupa sekunde 30 tu unasikiliza kama teaser alafu ndo unanunua. Lakini baadaye tunataka tufanye physical CDs sababu tunaandaa tour ya East Africa, tuwe na CD mkononi. Tukishapata CD za mkononi, then tutaingiza kwenye platform zote kubwa za duniani, Spotify, Amazon, iTunes, CD Baby.
Okay, labda tutegemee any show, upcoming show hivi karibuni kutoka kwa Jhiko Man?
Yeah. Fete de la Musique hapo Alliance Française mwisho wa mwezi huu wa 6 tuna show pale, na baada ya hapo kuna na show Musoma, kuna tamasha linafanyika Musoma, na baada ya hapo tuko kwenye maandalizi ya dates nyingine za East Africa, kwamba tutaenda Kenya, tutaenda Uganda, tutaenda Burundi, tutaenda Rwanda.
Kuagana, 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 kuagana kunaumiza, kuagana kunaumiza mama, kuagana, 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 kuagana kunaumiza, oh yes.
Huyo ni Jhiko Manyika, tuko Afrika kabisa Bagamoyo. Tunapiga na stories na album mpya ambayo ameitoa hivi karibuni, Jhiko Man and Friends. Cha kufanya nawe kuingia kwenye mitandao ya kijamii, itafute alafu utaweza kuipata na kuweza kujionea kuna habari gani kwenye mziki wa reggae hapa nchini Tanzania. Cha mwisho cha kumalizia Jhiko Man, haswa haswa nilikuwa napenda kujua wewe kama wewe una ujumbe gani kwa wanamuziki wenzako wa reggae hapa nchini Tanzania? Wapo wengi sana.
Yeah, wanamuziki wa reggae wasi give up. Wanamuziki wa reggae wasi give up. Na wakumbuke hii ni assignment from Jah. Umeelewa eh? Sometimes people, wanadamu wanaweza kukukatisha tamaa, umeona eh? Lakini kama unakumbuka kwamba Jah ameniita kufanya hivi, then unapata hiyo spiritual power, una move forward. Na we don't have to agonize. We have to organize. Yani tusilalame, sisi tujipange. Umeshaona eh? Kwa hiyo time hii sio ya kumtafuta nani amekukwamisha. Hakuna binadamu anaweza kumkwamisha binadamu. When one door is closed, many more are open. Umeona eh? Jhiko anakosa show Dar es Salaam, lakini Jhiko anapata show Helsinki, Finland. Anapata show Brussels, Belgium, anapata show Paris, France. Kwa hiyo inabidi ujijue wewe ni mkubwa, alafu utembee katika ule ukuu bila majivuno, bila maringo, bila dharau, lakini you have to know who you are. You know that self esteem, you should have that. Yeah man, kwa sababu kazi unayofanya ni ya vizazi na vizazi na vizazi. Wewe hufanyi kazi ya msimu. Kwa hiyo mwanamuziki wa reggae usianze ukatokea ukapotea kwenye njia na ukaanza tena kuimba matusi labda ili upate followers au nini. No, hiyo sio kazi ambayo Jah ametutuma kufanya. Yeah, one love.
Baraka tuje tuzae na watoto, waizunguke meza yetu, upendo tawale nyumba yetu, tuwe wakarimu kwa wageni.
Pablo Dollar, alongside Jhiko Man, we're bringing a different style, reggae style. One love, one heart. Yes, I.
Nimeona binti wengi wa nyumba nyingi, Nimeona binti wengi wa nyumba nyingi, nimeona binti wengi wa nyumba nyingi, lakini we umewashinda wote. Safari ndefu ya mwanadamu ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume.
Subscribe MCL Digital.